Eh bwana, mambo vipi? Leo tuko na kipindi ambacho kinahusu haya mambo ya wasanii. Tukiangalia hapa Jux amefanya nyimbo pia akaifuta baada ya kuwa na masaa 28, 28, yes, na ikiwa na watu 8,000. Hilo swala kidogo limekuwa na changamoto kwenye masikio ya watu na wengine wamelipokea kwa njia tofauti tofauti, na pia mashabiki wameenda mbali wakidai kwamba wasanii kwa kutuhimiza tufanye kazi na sasa ndo kazi imeanza rasmi. Kwa hiyo kwa upande wako wewe unahisi shida inaweza ikawa ni nini kiasi kwamba mpaka wasanii sasa hivi mambo yaendi? Kwa sababu ukiangalia kama msanii hana show za nje ya nchi, basi ujue sasa hivi ni njaa zitamuua. Kwa mtazamo wako wewe unaonaje? Kwa upande wangu pia naweza nikasema kwamba ni wananchi wameenda mbali sana, kwa sababu ukiangalia hapo hakuna kosa la msanii kubwa sana ambalo wamelifanya, ukiachana lile kwamba walikuwa wanatafuta riziki, wanajipambania kwa hapa na pale, lakini pia wamejaribu kuwapeleka mbali sana jamani. Unajua, tumeshindwa kuelewa kwamba wale ni wasanii na kazi yao ni kuimba. Mm. Sasa linapokuja hili swala bwana, inabidi tuangalie pande zote mbili kwamba kosa lao ni nini. Sasa hivi wanaitwa machawa, wanafanyaje kiasi kwamba ni kweli kazi haziendi kabisa yani. Yaani kama msanii kiukweli, kama ulivyosema kwamba msanii kama hana show ya nje ya nchi au alikuwa hana mradi mwingine tofauti ya kikweli kimeshamlamba sana sana. Lakini mimi kwa naomba kwamba Watanzania wangejaribu kurudisha moyo nyuma, kukumbuka kwamba sisi ni Watanzania, tulikuwa tuna moyo wa upendo, tukawapenda pia wasanii wetu, tusiwapoteze kwa vitu ambavyo ni vya kupita. Tulinde amani, tuwalinde wasanii wetu. Ndio mchango wangu mimi kwa siku ya leo, kwa sababu ya ni kweli, kwa sababu ukiangalia hapa katikati imekuwa sitofahamu. Alikiba, Vanillah na Abdu Kiba nadhani kuna nyimbo wametoa, lakini haikwenda kama ilivyokuwa inatakiwa iende, kwa sababu ni watu wawili ambao tayari ni watu wenye jina lao kubwa sana tu, ambavyo ilipaswa wafanye kitu kikubwa sana kipokelewe kwa ukubwa sana, tofauti na hivi, lakini bado mambo yakaenda ndivyo sivyo. Lakini pia akaja Zuchu akafanya kazi yake nzuri sana, amejitahidi kwenye utunzi, lakini bado mambo hayaendi, yani ni mule mule, yani kiasi kwamba nyimbo zimebuma na watu kabisa wamegoma kwenda YouTube, wala hawana muda na wasanii wao. Sasa swali linapokuja ni kwamba nini mwisho wa haya au nini mwisho wa hili bifu ambalo wananchi wameliweka juu ya wasanii, na ulikuwa una lipi la kushauri labda kama msanii afanyeje ili haya mambo yaweze kuisha na vitu vingine viweze kuendelea, kwa sababu nje ya hizi bifu kuna maisha mengine inabidi yaendelee. Ni kweli, kwa sababu kwa mtazamo wangu mimi nilivyokuwa naona kwamba hawa wasanii wangekaa vizuri na wananchi wao, wakaomba msamaha na wakaonyesha nia ya dhati kwamba walikosea, nadhani kila kitu kingekaa sawa, kwa sababu hakuna binadamu ambaye amekamilika. Ni swala tu la kuongea na wananchi wao, wakaweka wazi kwamba bwana, sisi tulikuwa tunatafuta tu chochote ili mradi tupate mkono kwenda kinywani. Kwa hiyo kama kuna sehemu tuliwakwaza vitu kama hivyo, wafanye hivyo. Ujeuri sio mzuri, na pia wananchi walegeze moyo, walegeze hasira, maisha mengine yaendelee, kwa sababu ni vijana wetu, ni kaka zetu, ni ndugu zetu, tuwasapoti tu, haina namna. Pia hata Mungu apende ubifu, ubifu sio kuwa na tija. Kwa nadhani Alikiba, Diamond, Jux na watu wengine wangejaribu tu kwa wapole, kisha maisha mengine yaendelee. Ndio mchango wangu, tuwaombe msamaha wananchi, maisha yaendelee. Eh bwana, mimi nimseme asante na shukuru kwa muda ambao umeutenga kuja kuongea na sisi, pia kuwasilisha maoni yako na mtazamo wako pia juu ya wasanii ambacho kinaendelea. Pia watu wangu niwakumbushe kwamba hii ni Matinga TZ na kuwaomba muweze kusubscribe, kulike, kucomment, tuwekee pia kwenye maoni hapo sehemu ya comment, tuwekee kwamba ni umepokeaje haya maoni ya mtazamaji wetu au shabiki yetu ambaye ametembelea studio za Matinga TZ, na pia uweze kuwa mwanafamilia, kwa sababu sisi lengo letu kila siku kukuletea kitu kilicho bora, kuhakikisha unafurahi, una enjoy, na pia ni kuombe uwe mwanafamilia bora ambaye utapokea taarifa zetu kila siku, kila saa tutakuwa tukikuletea burudani za hapa na pale, taarifa mbalimbali kwa husu wasanii wetu. Kwa hiyo ili uweze kuwa mwanafamilia ni kile kitendo cha wewe kugusa ile button ya subscribers, kisha ukaandika, ukagusa kwenye neno like, ukacomment ili tuweze kukupata vyema. Asante, tunawapenda sana. Hii ni Matinga TZ.